Zangu, ndani ya chama na serikali, ngazi yoyote ni kazi ngumu. Nimepata habari zingine za kweli, wanaotaka kutiania, baadhi yao wanataka kuendelea na wengine wanawania, wanafanya dharau kwa wapiga kura, wanazunguka na sukari na vitenge na 5,000 10,000. Hiyo ni dharau, ni matusi kwa wapiga kura. Waache. Wewe kama una sifa, kwani unahangaika kujipaka wanja, kujipaka nini, kujipaka hina? Hatutafuti mrembo, tunatafuta kiongozi bora. Halafu wanazunguka na wajumbe, mara si ni wajumbe, na wajumbe wenyewe wanajidhalilisha. Na siku hizi teknolojia inawachukua sauti mpaka sura. Mtu mzima unazungushwa na mtu mzima mwenzio. Tusiache misingi ya kusimamia uchaguzi wa haki kwenye uteuzi. Na ndugu zangu, kura za maoni ni mapendekezo, vikao ndio vinateua. Kwa hiyo wajumbe wa vikao vya uteuzi, msikubali kununulika. Rushwa ni adui wa haki. Halafu rushwa yenyewe ya dharau 5,000 20,000, wakati thamani ya uongozi wako uliopewa na chama chako, chama cha Mwalimu Nyerere aliyekufa bila kupokea rushwa, na wewe umeapa kwamba rushwa ni adui wa haki, hutatoa wala kupokea. Halafu kwa kificho unasogezewa hela kwenye simu yako, eti uje umfikirie Bashiru anataka kugombea Tanzania.
Sema, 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 sema.
Hata kama hatukuoni, nafsi yako ikusute. Tuongozwe na busara zaidi, tusikifanye chama hiki ni cha kipolisi. Nani Bashiru yuko hapa ananiona? Hapana. Ahadi yako ya wanachama ndiyo msalaba wako.